Ikitokea umeandika malengo, umeandika malengo hayafanani na mapenzi yale Mungu aliyopanga akupe mwaka huu, usitegemee kupata, hutopata kitu huu mwaka. Na ndio maana kuna watu misimu mingine ya miaka unakuta huwa mnaandika malengo, mnaandika malengo, mnaandika malengo, lakini ghafla mnashangaa mwaka mzima unapita na hamna ulichopata. Na unakaa kusema, mbona tulienda wote kwenye ile panda mbegu? Mbona na mimi nilitoa kama wengine? Mbona na mimi nilishiriki siku zote kama wengine? Kwa nini wao wamepata mimi sijapata? Nisikilize polepole. Kinachotutofautisha kwamba huyu kapata yule hajapata ni yule atakayeandika lengo sawasawa na mapenzi yake ndiye anayepata. Ina maana huyo amepanda mbegu kwenye udongo mzuri. Unaweza ukakuta mtu ameweka lengo, anatamani mwaka huu aoe, afunge ndoa. Mungu naye kule mbinguni amekupangia mwaka huu ufunge ndoa. Kwa sababu umeweka lengo linaloendana na alilopanga yeye, mwaka huu unashangaa kweli unafunga ndoa. Kwa unakuta mtu mwisho wa mwaka anasimama kushuhudia, oh, mimi namshukuru Mungu, mwaka huu tulipokuwa tunaanza niliweka malengo, Mungu anisaidie nioe au niolewe, na kweli nimeolewa, au na kweli nimeoa, na kweli nimepata kazi, na kweli nimerudishwa nyumbani, na maombi mengine namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kile alichoweka kilikuwa kinaendana na mapenzi ya Mungu aliyokuwa amemwekea. Ina maana alipanda mbegu kwenye udongo mzuri. Acha muda huu kuna kitu nikupeleke kinisaidie mimi na wewe, ili tunapoenda kuomba tuombe kila mtu akiwa amepata nguvu ndani yake. Mpendwa, naomba muda huu wote tuangalie kipengele kinachoitwa nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutuongoza, aina zipi za mbegu tupande ndani ya mwaka zinazoendana na mawazo ya Mungu juu yetu. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutuongoza, ni aina zipi za mbegu tupande ndani ya mwaka zinazoendana na mawazo ya Mungu juu yetu. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutuongoza, ni aina zipi za mbegu tupande ndani ya mwaka zinazoendana na mawazo ya Mungu juu yetu. Kumbuka, mbegu nyingine zilipandwa kwenye udongo mzuri zikazaa. Kila mtu anatamani mwaka huu azae, na ukiona huko hapa unasikiliza hii semina, jua huu mwaka utazaa. Sasa ili uzae sana, ili utende mambo makuu katika imani, lazima uwe na Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu akuongoze kupanda mbegu, akuongoze kuandika malengo yanayoendana na kile Mungu alichotaka akupe mwaka huu, ili yale malengo yako iwe ni sawa na umepanda mbegu kwenye udongo mzuri. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Takupa maana mbili. Kwa mujibu wa Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Ni Mungu sawa na Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Ni Mungu sawa na Baba na Mwana. Hakuna utofauti kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na hatuna miungu watatu. Tuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ya kwanza ni Mungu Baba, ya pili ni Mungu Mwana, ya tatu ni Mungu Roho Mtakatifu. Mungu yuko mmoja, ila anafanya kazi mara tatu. Anafanya kazi kama Baba, anafanya kazi kama Mwana, anafanya kazi kama Roho Mtakatifu. Lakini pia maana nyingine ya Roho Mtakatifu, ile ambayo nimefunuliwa kwenye hili somo, maana nyingine, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu ambaye tuliachiwa na Yesu Kristo tuwe naye hapa duniani, ili kila sehemu tunayomhitaji tumwite naye atusaidie. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu ambaye tuliachiwa na Yesu Kristo tuwe naye hapa duniani, ili kila sehemu ya maisha yetu tunayohitaji msaada tumwite naye atusaidie. Tunapomwongelea Roho Mtakatifu Tunamuongelea msaidizi wa maisha yetu ambaye Yesu alimwacha ili atusaidie kila eneo la maisha yako unayohitaji msaada, umwite naye akusaidie. Yupo kwa ajili ya kukusaidia. Roho Mtakatifu hayupo kama pambo, hayupo kama fashion, hayupo kama urembo, yupo kimatumizi, yupo kimatumizi, yupo kimatumizi kwa ajili ya kumtumia. Jambo linalosikitisha, Wakristo wengi wa Katoliki tupo tu, tuna Roho Mtakatifu lakini hatumtumii. Wewe jiulize tu, unamtumia Roho Mtakatifu au umemgeuza kuwa pambo na urembo? Roho Mtakatifu yupo kimatumizi, si kipambo. Angalia kile kitabu cha Injili ya Yohane ile sura ya 14 ule mstari wa 16 hadi wa 18 inavyosema. Injili ya Yohane ile sura ya 14 ule mstari wa 16 hadi wa 18. Injili ya Yohane 14, 16, 18 inasema namna hii: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa tunaona namna Biblia inavyosema. Yesu anasema atatuachia msaidizi ambaye ni Roho wa kweli. Ulimwengu hautampokea, ila sisi watoto wake tutampokea, na atakaa ndani yetu. Hatujaachwa yatima, tumeachwa na mzazi ambaye ni Roho Mtakatifu. Je, huyu mzazi unamtumia? Maana wengi hatumtumii Roho Mtakatifu, wengi hatumtumii. Watu wengi tunatumia akili zetu badala ya kumtumia Roho Mtakatifu. Watu wengi tunatumia elimu zetu badala ya kumtumia Roho Mtakatifu. Watu wengi tunatumia uzoefu wetu badala ya kumtumia Roho Mtakatifu. Watu wengi tunatumia ujuaji wetu badala ya kumtumia Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, ile we kusoma sana, ile we kujua sana, ile we kuwa na akili sana, ile we kuwa na hela sana, ile kuwa na cheo sana, haina maana ya kwamba huwezi kuomba msaada wa Mungu. We ni mwanadamu tu, utabaki kuwa mwanadamu, na ndani ya uwanadamu kuna udhaifu wa kutokujua kila kitu. Ni Mungu tu ndiye anayejua kila kitu, ni Mungu tu ndiye anayeweza kila kitu. Na ndiyo maana kama Mkristo lazima uwe mnyenyekevu kuhakikisha unamtumia Roho Mtakatifu kila mahala kumuomba msaada kutoka kwake. Na kumtumia Roho Mtakatifu sio kitu kigumu, ni kitu cha kiroho, ni kitu cha kiimani. Huko mahala wewe sema tu kwa imani, E Roho Mtakatifu, karibu unisaidie. Ukiongea tu namna hiyo umeruhusu kumtumia. Maana kuna watu wakisikia kumtumia Roho Mtakatifu wanawaza mambo mengi magumu, wanazania ni kitu kigumu. No, no, no. Wanazania labda ni paka ukae kufunga siku 40 ndo kumtumia Roho Mtakatifu. No, no, no. Wengine wanazani paka achukue sadaka je apeleke wapi ndio kumtumia Roho Mtakatifu. No, no, no. Ila ni ile kuwa na imani ya kusema tu, Roho Mtakatifu, muda huu ninaanza mwaka, hebu nisaidie kuniongoza mwaka huu nipande mbegu gani? Hivyo tu umeshamtumia. Ulipokuwa unaandaa mbegu, ulimuita kwanza Roho Mtakatifu au ulianza tu kuwaza kwenye akili zako? Nauliza hivi, ulipokuwa unaandaa mbegu, ulimwita kwanza Roho Mtakatifu au ulianza kuwaza kwenye akili zako? Majibu unayo wewe. Sikiliza polepole. Roho Mtakatifu katika utendaji wake wa kazi ana paji la akili ambalo umpatia kila mwanadamu, ili paji la akili, ili ile akili ya Roho Mtakatifu ishirikiane na akili ya kibinadamu kuendesha maisha ya huyo mwanadamu. Kila mwanadamu alivyoumbwa alipewa akili na Mungu. Kila mwanadamu alivyoumbwa alipewa akili na Mungu. Kwa ile nje na akili ya kimungu pia kuna akili ya kibinadamu. Sasa ili akili yako ya kibinadamu ifanye kazi kwa ufanisi, lazima ishirikiane na akili ya Mungu katika utendaji. Akili yako ikifanya kazi peke yake haiwezi kuleta matokeo mazuri, lakini akili yako Ikifanya kazi kwa kushirikiana na akili ya Mungu, vitaleta ufanisi kwenye maisha. Na ndiyo maana kazi yangu, kazi yako ni kuhakikisha unamnyenyekea Roho Mtakatifu. Ukimnyenyekea ndipo anakupa kipaji cha akili, kishirikiane na akili yako, ufanye vitu kwa ufanisi. Utawaza kwa ufanisi, utafanya maamuzi kwa ufanisi, utatenda kwa ufanisi. Akili ya mwanadamu inapofika mwisho, ndipo akili ya Mungu inapoingia kufanya kazi. Watu wengi wanakuwa frustrated, wanachanganyikiwa na maisha, wanavurugwa na maisha kwa sababu akili zao zimefika mwisho kwenye kuwaza na kufikiri juu ya hilo jambo. Kwa anajikuta amepaniki, pressure inakuwa juu. Na wengine wamefika mahala wamenunua hadi kipima pressure, anatembea nacho kwenye gari, anatembea nacho kwenye mkoba, anaenda mwingine kila wiki, kila mwezi ana kliniki ya kupima mapigo ya moyo na pressure. Kwa nini? Kwa sababu anawaza sana maisha, akili imefika mwisho. Nisikilize mama na baba ulioko hapa, kaka na dada, uwe na Roho Mtakatifu, mtumie Roho Mtakatifu. Akili yako itakapofika mwisho, atakupa ya kwake, hutopata presha tena. Roho Mtakatifu ni dawa ya presha. Roho Mtakatifu ni dawa ya presha. Oh, Roho Mtakatifu ni dawa ya presha, ni dawa ya vidonda vya tumbo, ni dawa ya kukosa usingizi kwa ajili ya mawazo ya maisha. Roho Mtakatifu ni dawa ya kichwa kuuma kwa ajili ya kupaniki. Uwe na Roho Mtakatifu, presha itapungua, maana atakupa majibu usipoona jibu, atakuonyesha njia usipoona njia, atakuonyesha mwaka huu wote utakavyokuwa kabla hata hujaufikia huo mwezi. Yeye atakuonyesha na atakufundisha na atakufanikisha. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Kanda rabosha karaba. Nisikilize pole pole, nisikilize pole.